Actually, raising concern about their safety. And this morning, it's a different story altogether. Paint for us a picture.
Well, good morning to you, Brenda. It is rather a sad morning here in Barut Ronda. As you can see from the pictures on your screen, that is the bridge that is supposed to connect Ronda to Barut area, but right now it is impassable. Yesterday, as we spoke to the residents of Barut Ronda, they were telling us that this bridge has to be taken care of by the government, but so far nothing had been done. And today they are not able to access either side of the road. But to give us a clearer picture, I'm going to speak to a few of them so that they can tell us their issues and also speak to the relevant authorities. Thank you so much, sir, for joining us. Labda utueleze shida ni nini haswa hapa?
Shida hapa tukapa Nakuru Ronda ili Bandarugu kwenda Barut, tuko na shida ya mafuriko na hatujui tutasaidia namna gani. Tunaomba tafadhali serikali tusaidie. Mimi naitwa Lawrence Onyango Masinde, tafadhali nimeomba serikali tusaidie.
Labda utueleze ni lini ambapo maji haya yalijaa katika ile daraja?
Inajanga, lakini sasa hii ya leo imekuwa too much. Kwa ikwangi hivi nasonganga, lakini sasa hii imeanza kuingia kwa maplot zetu. Hivyo ndivyo mimi naweza sema kwa saa hii.
Labda kama unaishi karibu na kwari, labda sahii ikoje?
Kwa saa hii maji imejaa sana na tunaona kama iko karibu kuingia paka ndani ya masufuria zetu. Mimi naona tu hiyo mimi naweza sema.
Labda niweze kuzungumza na mwingine, labda una yapi ya kusema kuhusiana na haya?
Kwa majina yangu naitwa Timothy Towet, mimi ni elders wa hii eneo, hii barabara yenye inaelekea Barut Center, laini ya daraja. Tunaomba serikali watukumbuke. Hii daraja sana sana maji huwa inajaa sana sana. Tunaomba serikali watukumbuke. Tunaangalia maji inatambaa inaelekea kwa manyumba. Tunaomba serikali watuone. Hii daraja sana tumeumia sana. Hii daraja inavuka ikienda upande ya Baruti. Hii tunaomba kabisa serikali watuokoe. Tunaomba kabisa. Tunaomba hii daraja inatusaidia. Inaenda ng'ambo, inasaidia watu wa ng'ambo hii. Tunaomba serikali watukumbuke. Mimi ni elders nikiwa youth kwa hii area. Area tunakuwa ni inaitwa Kaptembwa, area ya Kaptembwa. Tunaomba serikali watukumbuke. Asante.
Labda niweze kuzungumza nawe kijana, ulikuwa unasafiri ukienda maeneo gani? Labda umefika hapa ukaona nini?
Mimi nilikuwa nasafiri kutoka Ronda Posta nielekea ng'ambo, lakini nimefika hapa nikashindwa vile naweza pita. So naona kwamba serikali wametuacha sana na imezidi, kwa sababu kufikia saizi itafika mahali hata sasa kupita itakuwa shida. Kupita imekuwa shida, watoto pia hawezi pita, mtu yote hawezi pita hapa, huenda wakapata hata madhara penye imefikia.
Labda ombi lako kuu ni lipi?
Ombi langu naomba tu serikali kwanza, haswa ya county, MCA wetu angalie maslahi yetu, ajue kwamba sisi ndio main road kutoka Kaptembwa Posta kuelekea ng'ambo ile. So sisi wale watu wa kutoka huku na wale watu wa kuvuka huku tunasafa sana.
Nashukuru sana. Brenda, that is the situation here in Barut Ronda. We'll continue to keep you updated as this event unfolds. But it is rather unfortunate because we have seen some Kenyans who are trying to drive through these waters, despite the fact that the bridge is cannot be seen. And they are driving through the waters, which is rather a dangerous event. But for now, it is back to you in studio, Brenda.
All right, thank you so much. Joanne Letil, we hope that Nakuru County government will come to the rescue of the residents of Nakuru County.